Nataka leo nikwambie kwamba Mungu anakupenda wala usiwe na mashaka yoyote. Inawezekana umezoea kwamba ukiingia kwenye maombi mpaka uombewe ile kwa nguvu, kelele zitokee, mara upige, mara ulipuke mapepo, mara kwa sauti kubwa sana, na hapo ndo uamini kweli mkono wa Bwana umeuona, nguvu za Mungu umeziona. Nataka nikwambie hivi kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa unaposikia neno la Kristo likakuingia ndani, kila kilicho kibaya ndani yako kinatoka. Inawezekana ninapotamka hili neno alafu ukaona labda hujatikisika, labda au kelele haujapiga au mapepo hayajaripuka, unahisi kwamba hakuna chochote ulichokipata. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba unapoliamini neno ninalolitamka kwa jina la Yesu Kristo likatenda jambo kwenye maisha yako, amini, kila kifungo kimefunguliwa, kila giza limeondoka, kila umaskini umeondoka, kila vifungo vimeharibiwa na kila uchawi umeharibiwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba chochote kile ambacho ni cha giza kinatoka kwa neno. Ndio maana Mungu akakwambiaje kwamba kifo na uzima vipo kwenye ulimi. Ndio maana Yesu alikuwa anatoa maelekezo, anakwambiaje imani yako imekuponya. Kwa nini neno? Neno lina nguvu, neno ndo siri ya Mungu, neno ndo ufalme, neno. Lakini neno litoke wapi? Kwenye maandiko matakatifu, liwe ni la Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndo njia na uzima. Yesu Kristo ndo anayeponya na kubariki. Na mimi nataka nitamke maneno juu yako, maneno ya ushindi, maneno ya uponyaji, maneno ya kibali, na maneno ambayo kwa kila chochote kinachosumbua kwenye mwili wako sasa hivi kinatoka kwa spidi. Hata kama kipige kelele au kisipige kelele, na hata kama kitoke, kitatoka kimya kimya, wala hakitokusumbua, lakini wewe amini kimeshatoka na hautoweza ukiona tena kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi kwamba lazima ifikie level unapotamka neno litoke na moto na giza liondoke, nguvu za giza ziharibiwe, mchawi aharibiwe, giza lisiweze kufanya jambo kwenye maisha. Nataka nikwambie ifikie level kwenye maisha, anza kutamka maneno yanaleta matokeo hapa duniani. Anza kutamka neno linazaa matunda. Mti usio na matunda, Yesu ameshasema unakatwa, na matunda yanatokana na maneno, kwa sababu amesema kila mtu atakula matunda ya mdomo wake, matunda ya neno lako, matunda ya maneno yako. Na kifo na uzima akasema ipo kwenye ulimi. Kwa hiyo unapotamka, kafunguliwe, kapone, kabarikiwe, kainuke, kaangaze, kawe mtu nyota, kafanikiwe na kustawi. Hapo jua kuna matunda yanaanza kuota kwenye maisha yako. Kuna nguvu za Mungu zinaanza kutembea kwenye maisha yako. Usiogope jambo lolote, una uwezo wa kunena jambo lolote likatokea sasa hivi. Usiwe ni mtu wa kujiona wewe mnyonge, huwezi, wala hata ukisema hutaona matokeo. Hapana, acha kujihukumu, acha kujiona mnyonge na acha kujiona wewe hustahili mbele ya Mungu. Usingekuwa unastahili ungeshakufa zamani. Usingekuwa unastahili wenda. Kuna wangapi ambao wameondoka lakini wewe bado upo? Kuna wangapi wamepata ajali lakini wewe bado ni mzima? Kuna wangapi wanateseka hapa duniani lakini wewe bado umepewa nafasi ya kuishi, kuenjoy. Unachotakiwa, anza kumshukuru Mungu na anza kuwaombea watu wote wanaopitia hali ngumu ya kimaisha. Unapowaombea watu wengine, unafungua milango ya Mungu aanze kukuchungulia, kukuona na kusema huyu mtu anahitaji ulinzi wa malaika. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba unapotengeneza kwa watu wengine, Mungu anatengeneza kwako. Na shukuru kwamba Mungu anapotengeneza kwako anafanya mara mia zaidi. Ilikuwa ni biashara, atakupa mara mia. Ilikuwa ni kazi, atakupa mara mia. Ilikuwa ni masomo, atakupa mara mia. Ilikuwa ni ndoa, atakupa mara mia. Walikuwa ni watoto, atakupa mara mia. Ulikuwa ni ugonjwa, atauondoa mara mia hadi akusahaulishe aibu ya ujana wako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ifike ile level tutembee na uhakika. Tuache kuishi kwa ndoto, tuache kuishi kwa mafunuo, tuache kuishi bila uhakika. Maisha yetu yote Mungu yuko wazi kwenye maandiko matakatifu, yuko wazi kwenye Biblia yako. Hebu funua kitabu chako, angalia unataka utabiri gani juu ya maisha yako. Unataka uwe nani, ufanye nini, wakati gani, muda gani, ili upate matokeo gani? Maneno yako wazi. Unachotakiwa, chukua Biblia yako, soma neno, lisimamie neno, litafakari neno, anza kuliishi neno. Lile neno litabeba muujiza. Kama ni giza litaondoka, kama ni nuru itaangaza, kama utajiri utapata, na kama unataka Kung'arisha nyota itang'ara. Usianze kusumbuka kwenda kwa waganga, nenda kwenye Isaya 61, soma hapo, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ina maana nyota yako, nuru ni nyota yako imekuja na utukufu wako umekuzukia. Ina maana unapolisimamia neno, unasema nimeinuka, nimeangaza, kwa kuwa nuru yangu imekuja na utukufu wa Bwana umenizukia. Hapo nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi utaona mabadiliko, ndani ya muda mfupi nyota yako itang'ara, ndani ya muda mfupi utashangaa unaanza kuwa na kibali kwenye maisha yako. Maisha yako hautaki kuanza kulia, oh niombee mtumishi, oh nitamkia mtumishi. Hapana, una nguvu kwenye maandiko. Anza kusoma maandiko, anza kufuatilia mafundisho ya kimungu, anza kujiconnect na nguvu za Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yuko upande wako, usiogope. Anakupenda. Unachotakiwa simamia yale maandiko. Ukiyasimamia, alisema atamwagiza Roho wake Mtakatifu, atakuongoza, atakusimamia, atakulinda na hakuna baya litakalokugusa. Kwa sababu humuoni, unahisi hauna kitu, lakini kumbe unatembea na jeshi lisiloonekana, unatembea na amri jeshi mkuu asiyeonekana, unatembea na nguvu live za Mungu, japo ni roho. Nataka nikwambie hivi kwamba mapambano yetu hapa duniani si juu ya mwili na nyama. Unapoanza kupambana na maadui, oh adui fulani unamchukia, oh huyu ni mchawi, wewe umewajuaje? Hata kama ameloga, lakini bado una jukumu la kumlaani, kwa sababu anayelaani na kuhukumu na kuichunguza mioyo na kuvijaribu viuno ni Mungu tu, si wewe. Anza kuwapenda maadui, anza kuwaombea maadui, anza kuwaombea wale wanaokuloga, wanaokuumiza, wanaokutesa kwenye maisha. Uchawi wao utawageukia kirahisi, lakini ukiwalaani utakujia huo uchawi hadi ukose pa kwenda. Ndio maana watu wa Mungu wengi wanalogwa kwa sababu wanawahukumu watu. Kwa hiyo wanaruhusu njia za giza zianze kuwashambulia, kwa sababu wanafungua milango kwa kujaza kinyongo na chuki juu ya hao watu wanaowafanyia mabaya. Nataka ujifunze siri za ufalme. Ndio maana sisi tumeamua tujipange, tuje na madhabahu ya Shining Star. Lazima nyota yako ing'are, ufanikiwe, na mwisho wa mwisho mbingu utaiona, na utajiri wa hapa duniani lazima uone kwa jina la Yesu Kristo. Tupo kwa ajili ya watu wa dini zote. Uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni mtu aina yoyote usiye dini, uliye na dini, umetoka kwenye mambo yoyote unayoyajua, lakini ukishajiunga hapa, Mungu atakutendea, Yesu wetu atakutendea, kwa sababu Yesu anataka kufanya nyota inayong'ara ili maisha yako yote umtangulize yeye na uzidi kufurahi na kufanikiwa hapa duniani. Nawapenda sana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwapa neema, ushindi, kibali, na maisha yenu yazidi kufanikiwa usiku na mchana. Shalom, nawapenda sana. See you shining in Jesus. Amen.